Alright, kama alivyosema Grace, naitwa Shumbana Walwa.
Naitwa Irene Mwakijangala.
Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili yenu, tuna jambo letu na Irene atafungua jambo letu. Ni jambo gani? Karibu.
Asante. Naona niendelee, tumesema habari za asubuhi mara nyingi. Okay, so tukiwa tunaendelea na shamra shamra za sikukuu, DStv inakuja na ofa kabambe mahususi kwa ajili ya wateja wote wa DStv. Ofa hii inawatarget wateja wote ambao wamekatika, wateja wapya na ambao bado tuko nao. Ofa hii inamtaka mteja alipie kifurushi ambacho yupo nacho sasa hivi ili aweze kupata channel za kifurushi cha juu ya hicho ambacho amelipia. Mfano, mteja akilipia kifurushi cha DStv Poa 10,000 atapata channel zote za kifurushi cha DStv Bomba kile cha 24,000. Na endapo mteja ataamua kulipa kifurushi cha DStv Bomba 24,000 atapata channel zote za kifurushi cha DStv Shangwe 37,000. Itaendelea hivyo mpaka mteja ambapo atalipia kifurushi cha DStv Compact Plus 105,000 atapata channel zote za DStv Premium 165,000. Ofa hii inaanza kuanzia leo tarehe 28 Disemba, itakuwa ofa ya mwezi mmoja tu. So tunakaribisha wateja wetu wote waweze kuenjoy, kufurahia huduma zetu za DStv. Kulipia unaweza ukapiga nyota 150 nyota 53 reli. Naweza nikamkaribisha Shumbana labda kwa maelezo zaidi.
Asante. So kikubwa ni kwamba tuko kwenye msimu wa sikukuu na raha ya msimu wa sikukuu ni wateja kuweza kuburudika, Watanzania kuweza kufurahia mambo mazuri, lakini kikubwa ni kwamba msimu huu wa sikukuu ni msimu ambao familia zetu zinakuwa tunazipa kipaumbele zaidi kuhakikisha wana furaha, wana raha mfululu na wana mambo mengi mazuri kwa ajili ya kufanya msimu wa sikukuu uende vizuri. Sasa timu ya DStv tukaona tumeleta raha mfululu. Of course, raha mfululu imependwa sana kwa sababu maudhui ambayo tumewapangilia wateja yameweza kuwagusa kwa kipindi hiki cha sikukuu. Tunazungumzia vipindi vya watoto, of course tamthilia zetu tunafahamu Jua Kali wameshaenda ukweni na basi lao, mambo yakatrendi sana, Wanyakyusa oye. Tumeona masuala ya Huba JB na familia zake na wake zake, mambo yanavyoenda. Tumeona Dohari, tamthilia mpya kabisa ambayo ina kama miezi mitatu minne, lakini juzi kwenye tuzo za bodi ya filamu wamechukua tuzo tatu, tamthilia bora, mwigizaji bora na kadhalika. Hayo ni mambo ambayo DStv tuliyapangilia kwa ajili ya msimu huu wa sikukuu ambao tuliuita Raha Mfululu, na bado unaendelea kwa sababu sikukuu hazijakwisha. Sasa tukafikiria kwamba wateja wetu wanapata raha mfululu, lakini tunajua Januari waga ikiingia mambo yanakuwaga makali kidogo. Wengi wetu tunajua uchumi wetu ulivyo, tunajua mambo yanavyoenda. Kwa hiyo DStv tukaona tuthamini kile ambacho wateja wetu wanakipitia, tuwafikirie na tuwazingatie. Tukasema endelea na raha mfululu, lakini usiishie hapo, tunakuonjesha utamu wa juu. Kwa hiyo hiki ambacho tunakizungumzia hapa leo, tunamwambia mteja wetu pata raha mfululu, alafu onja utamu wa juu. T-shirt yangu sio kama mnaiona hii, tunasema raha mfululu, lakini leo tunakwambia onja utamu wa juu, kwa maana ambayo mwenzangu Irene ameisema. Mteja wetu sasa hana haja ya kutafuta kifurushi cha juu yake. Tunachomwambia wewe, lipia kifurushi chako ulichopo. Sasa hivi tunafahamu DStv ina vifurushi zaidi ya 5, na vifurushi hivi huwa mpangilio wake unaangalia idadi ya channel na maudhui ambayo tunaweka. Sasa mteja ambaye anatumia kifurushi cha Poa ambacho gharama yake ni shilingi 10,000 tu kwa mwezi, kina chaneli zaidi ya 39. Ndani ya kifurushi hicho anapata vitu vingi vizuri. Lakini endapo sasa kuanzia leo tarehe 28 akalipia kifurushi chake cha Poa mpaka tarehe 28 Januari, namaanisha kuanzia leo mpaka tarehe 28 Januari, ukawa unalipia kifurushi chako muda wowote between huo muda ambao nimetamka, basi tunakupeleka ukapate utamu wa kifurushi cha juu. Hiyo ndo maana ya onja utamu wa kifurushi cha juu. Sasa tunapomwambia onja utamu, utamu huu ni nini? Mteja wa Poa akilipia sasa hivi tunamfungulia akaone kifurushi cha Bomba. Bomba inapatikana Maisha Magic Bongo, Tunafahamu tamthilia zetu, nimetamka masuala ya tuzo za bodi ya filamu zilizofanyika juzi hapa. DStv na tamthilia zake tumechukua tuzo nyingi sana. Kwa nini? Kwa sababu tuna kazi nzuri ambazo zinafanyika. Kina Lamata wamechukua tuzo kubwa sana ya director bora ambaye amehamasisha na kufanya kazi nzuri. Lakini pia nimezungumzia Dhohari ambayo ni tamthilia mpya kabisa. Grace, nikumbushe tuzo gani nyingine tumepata juzi?
Sinema zetu.
Cinema, okay, filamu zetu ambazo tuna waigizaji wachanga wengine wametokea kwenye akademi yetu ya MultiChoice Talent Factory na wenyewe wameshinda tuzo kibao. So ninachokimaanisha hapa, mteja wa Poa sasa hivi akilipia Poa yake shilingi 10,000, tunampeleka kwenda Bomba, atafurahia burudani zote hizi, raha mfululu zote ambazo zinapatikana ndani ya kifurushi cha Bomba ambacho gharama yake ni shilingi 24,000, ila yeye atapata kwa shilingi 10,000 tu. Jua Kali inaendelea, Huba inaendelea, Dhohari inaendelea, vipindi vingine kadha wa kadha vinaendelea ndani ya Maisha Magic Bongo, Maisha Magic Poa na ndani ya kifurushi cha Bomba. Lakini hatujaishia hapo. Kuna swali? Okay. Hatujaishia hapo. Tunafahamu tuna vifurushi zaidi ya 5. Kwa mteja wetu wa Bomba, yeye akilipia Bomba anapata nini?